Unameremeta na wakimbiza mwenge wakiwa na afya njema.
Nakiri kuupokea Mwenge wa Uhuru.
Mwenge wa Uhuru umewasili katika wilaya ya Ukerewe ukitokea katika mkoa wa Mara, tayari kuanza mbio zake katika halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza.
Mwenge wa Uhuru umekimbizwa jumla ya kilomita 1097 ambapo umetembelea, kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua jumla ya miradi 63 yenye thamani ya shilingi bilioni 17. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya viongozi na wananchi wa mkoa wa Mara, nipende kukuhakikishia kuwa maelekezo yote uliyoyatoa kwenye miradi yametekelezwa na tunaendelea kuyatekeleza.
Mwenge wa Uhuru utafanya kazi ya jumla ya miradi 51 yenye thamani ya shilingi bilioni 21 iliyopo katika sekta ya maji, barabara, elimu, afya, uwezeshaji kiuchumi, uhifadhi wa mazingira na miradi itakayotekelezwa kwa 100% na fedha za mapato ya ndani za halmashauri. Katika miradi hiyo, miradi 17 itawekwa mawe ya msingi ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 13.7, miradi 15 yenye thamani ya bilioni 3.1 itazinduliwa, miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.5 itafunguliwa na miradi 10 yenye thamani ya shilingi milioni 609,259,517 itakaguliwa.
Mwenge huo umeanza mbio zake katika wilaya ya Ukerewe, wilaya ambayo ni kisiwa chenye kutegemea uvuvi kama chanzo kikuu cha mapato kwa wakazi wa wilaya hiyo.
Mradi umetoa ajira za watu 12 kuanzia 2018 hadi sasa 2023. Mradi umetoa elimu juu ya ufugaji samaki kwa njia ya vizimba kwa watu zaidi ya 317 kutoka katika taasisi na watu binafsi. Ufugaji wa samaki Kasegenya ni matokeo ya sera nzuri za uwekezaji zilizowekwa kusimamiwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Management na watumishi wa mradi wa samaki Kasegenya wanatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada mbalimbali za kutuletea maendeleo hasa kwa sekta hii ya ukuzaji viumbe maji kwa njia ya vizimba.
Mbio za Mwenge Uhuru kwa dhati kabisa, kwa upande wa nyaraka ambazo umekagua, tumejiridhisha taratibu, sheria na miongozo imefuatwa vya kutosha. Hongereni sana, nyaraka zote ziko vizuri. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetembelea, tumejionea katika mradi wetu. Kwa dhati kabisa itoshe kusema mradi ni mzuri, umetumia utaalamu, mradi huu umefanya ubunifu mkubwa. Nichukue fursa hii kuwapongeza wanamradi, mwanzilishi pamoja na wote, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Kwa dhati kabisa tunaamini mlilonifanya ni jambo jema na ni uzalendo kabisa. Serikali ipo inaendelea kutoa fursa na fedha mbalimbali na kutengeneza mazingira rafiki kwa wawekezaji, lakini pia kwa kufanya miradi mbalimbali ya kiuchumi ili kiwe kama sehemu ya ajira, lakini pia kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na wanajamii kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, tumejionea mradi ni mkubwa wa kisasa ambao kimsingi unayo afya na tija na maslahi mapana kwa wana Ukerewe lakini na Watanzania. Hivyo kwa dhati kabisa tunaamini kupitia mradi huo umeanza na unaendelea kutoa fursa mbalimbali za ajira kwa vijana wetu. Kama itoshi pia tuendelee kusimamia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuangalie, tuwasaidie kwenye soko pamoja nayo mengine ambayo kimsingi wameelekeza, nasi kwa nafasi yetu tutayapeleka pia.
Pamoja na hayo, wakazi wa kijiji cha Murutanga wilayani Ukerewe wameondokana na adha ya maji baada ya Mwenge wa Uhuru kuzindua mradi wa maji katika kijiji hicho ambacho wananchi wake walikuwa wakikabiliwa na adha hiyo.
Mradi wa maji kijiji cha Mrutanga umetekelezwa kwa kiasi cha fedha shilingi milioni 279.05, fedha kutoka serikali kuu kupitia fedha za ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19.
Na Mwenge wa Uhuru unayo mapenzi na umekuja kuleta matumaini kwa wananchi. Hivyo kabisa niseme kutokana na mradi huo, Mwenge wa Uhuru unafurahia kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kwa dhati imefanyika, na itoshi kusema tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi.
Mradi huu unatajwa kuleta shangwe kwa wananchi hawa, wakizipa kisogo zile adha zilizokuwa zikiwakabili.
Tea matenki ya maji kijiji chetu Kagungushi. Sawa. Kwanza maji yamesambaa sehemu kubwa.
Tokana na haya matenki yaliyokuja hapa Kagunguli, yamesambaa kila kona, kila mtaa, hata kwenye miji mabomba yapo. Unaona? Sasa sisi shida yetu ilikuwa ni maji, yalikuwa yanatusumbua sana sana. Watu tunaamka usiku tunaenda kukesha visimani, tunasubiria maji kwenye visima, lakini kuyapata ni shida.
Tupate maji tusisumbuke. Yaani Kagunguli tuna shida ya maji, tunahitaji maji wakati wa kiangazi. Yaani maji tunateseka sana. Tunataka kila mtu apate maji.
Katika wilaya ya Ukerewe, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa umefanya shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo upandaji wa miti, kuzindua madarasa 7 ya shule ya sekondari Ilangala, kuweka jiwe la msingi ujenzi wa kituo cha afya Muritima, ukaguzi wa miradi pamoja na kuzindua klabu za wapinga rushwa kwa wanafunzi. Kutoka Ukerewe, mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Mtazamaji wa News Update Media, kilinge cha mnyonge, hatimaye tumefika hapa.
Mara ya kwanza nikawa nimemtwisha Nehema beseni la mchicha.
Ina maana yeye ndio sana sana ndio nguzo sana ya hao watoto.
Kuna watu wa aina tofauti tofauti, kuna watu wa kipato cha juu, kuna watu wa kipato cha kati, lakini pia kuna watu wa kipato cha chini.
Ndio wakawa wameniandikia wakasema nipeleke 1,152,000.
Watuwekee, wajenge nyumba nyingine, tuishi nyumba nyingine, hii nyumba tutokemo.
Naomba Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie.
Kilinge cha mnyonge ni faraja yako.
Zamani walikuwa wanawafanyia mila.